Sema na watu wako, ukanitumie kuzungumza na watu wako. Mimi ni kipaza sauti tu. Baba, nenda ukaseme na kanisa lako. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu na unaenda kusema na watu wako, unaenda kusema na taifa lako, katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Muongezee Yesu makofi. Ongeza makofi ya juu kabisa kwa Yesu. Amen. Amen. Asante Yesu. Basi bila shaka naweza nikaanza na utambulisho. Mimi naitwa Joshua Kuperwa Masanyiwa. Mimi ni mwinjilisti na hudumu chini ya kanisa la Emmaus Bible Church kwa mchungaji Subilaga Lusajo Mwakapiki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imempendeza Mungu kuwepo katika madhabahu ya Moravian mahali hapa. Ni utukufu wa Mungu. Namshukuru mama mchungaji na wazee wa kanisa na watumishi wa Mungu wote wa mahali hapa. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila shaka takuwa na ujumbe ambao nilimwomba Mungu ni nini nitakachokileta katika madhabahu ya Moravian. Nikawa nasema na Mungu usiku, Mungu akanikumbusha kwenye habari ya kanisa la kwanza la Efeso. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu akawa anazungumzia kwenye kile kitu kwamba ule upendo wa kwanza. Akawa ananiambia na utafuta ule upendo wa kwanza kwa muumini wa leo, na utafuta ule upendo wa kwanza kwa kanisa la leo. Haleluya.
Amen.
Upo upendo wa kwanza ambao mtu alianza nao kipindi anampokea Yesu. Haleluya. Nazungumzia kitu kinachoitwa upendo wa kwanza. Somo letu linasema Mungu anakumbuka upendo wa kwanza. Unaweza ukaandika kama unasema pa kuandika, Mungu anaukumbuka upendo wangu wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi, mtu anapookoka anakuwa na hamasa ndani yake. Haleluya. Mtu anapookoka anakuwa na hamasa ndani ya moyo wake, anakuwa na shauku, anakuwa na njaa na hamu, hamasa ya kwenda kanisani, hamasa ya kuwahi kanisani kwenye ibada. Mtumishi wa Mungu alisimama kuzungumzia muda. Mtumishi wa Mungu amezungumzia kuhusu muda, watu kuwahi kwenye ibada. Haleluya. Mtu huyu anapokuwa ameokoka hawezi kuambiwa kuwahi kwenye ibada. Haleluya. Kwa sababu ya ule upendo wa kwanza. Nazungumzia upendo wa kwanza hata kwa yule ambaye yuko kwenye ndoa. Anakumbuka siku anakutana na mume wake siku ya kwanza. Ule upendo wa kwanza alikuwa anatumiwa message kila siku. Haleluya. Haiwezi kupita dakika mbili hajatumiwa message. Haleluya.
Amen.
Nazungumzia upendo wa kwanza kwa Mungu. Mtu huyu anapokuwa ameokoka anakuwa na hamasa ndani yake. Anakuwa na hamasa na neno la Mungu, kusoma Biblia. Anakuwa anatamani kusoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Anakuwa anatamani kulisoma neno sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu huyu hatasurutishwa, hawezi kusurutishwa kwamba fanya hivi. Atafanya mwenyewe kwa sababu anapenda. Haleluya. Atafanya mwenyewe kwa sababu anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi naokoka, nilikuwa napenda hata kukesha kanisani, naomba. Nilikuwa napenda sana kujiingiza kwenye idara mbalimbali za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ili na mimi niweze kuonekana kwamba kweli Mungu nimempokea. Haleluya.
Amen.
Nikawa napenda sana kuingia hata kwenye praise kuimba. Nikawa napenda sana hata kucheza, kurukaruka. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa na ule upendo wa kwanza unatokota ndani yangu. Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya siku nikawa napoteza ule upendo wa kwanza. Ndipo Mungu akaanza kusema na mimi. Ananiambia, uko wapi ule upendo wa kwanza? Ulikuwa unanipenda, ulikuwa unakaa unaniomba, unasema na mimi kila siku usiku. Na kweli usiku nilikuwa silali, naomba usiku kucha, usingizi kwangu ukawa ni adui. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa nampenda Mungu.
Nilianza kukumbuka ule upendo wa kwanza, jinsi ambavyo nilitembea na Mungu. Nikaanza kusema, Mungu, naomba uimarishe ule upendo wa kwanza ndani yangu, usije ukakatika wala kupungua ndani yangu. Haleluya. Usije ukakatika wala kupungua ndani yangu. Lakini leo ninao ujumbe unaosema upendo wa kwanza. Tutaangalia kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya pili mstari wa 4 na wa 5. Ufunuo sura ya pili ule mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo sura ile ya pili mstari wa 4 na ule mstari wa 5. Biblia inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma kama Biblia inavyosema. Lakini nina neno juu yako ya kuwa, nitarudia. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako na nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Haleluya.
Amen.
Kumbe kinachoondoa upendo wa kwanza, cha kwanza ni dhambi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtu anapotenda dhambi, lazima ule upendo wa kwanza unapotea. Anakuwa na jihukumu ndani yake. Baba mchungaji alikuwa anazungumzia kwamba watu, kwa nini msiwalazimishe watu kuimba? Mtu kama anajua kwamba anayemwimbia ni Bwana, hawezi kulazimishwa.
Amen.
Haleluya. Mtu kama anajua kwamba anayemwimbia ni Mungu, hawezi kulazimishwa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuvutwa wala kusukumwa, kwa sababu anayemwimbia anajua alipomtoa.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kitabu hiki kinazungumzia kanisa la Efeso. Haleluya.
Amina.
Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanampenda sana Mungu mwanzo. Walipompokea Yesu Kristo kwenye maisha yao, waliyatenda mapenzi ya Kristo kama Biblia inavyosema. Walitembea katika njia za kumpendeza Bwana. Haleluya. Baada ya kutembea katika njia ya kumpendeza Mungu, ikaingia roho ya mazoea ndani ya kanisa. Wakamzoea Mungu kama rafiki yao. Haleluya.
Amen.
Wakamzoea Mungu na kuanza kutoka katika njia za Mungu. Roho ya mazoea ikatawala ibada zao. Roho ya mazoea ikaingia ndani ya mioyo, ikaharibu nia na imani waliokuwa nayo.
Amen. Amen.
Ikaharibiwa misingi ya imani waliokuwa nayo. Ikaingia roho ya ibada roho ya mazoea ndani ya ibada. Watu wakaanza kumfanyia Mungu ibada za mazoea. Haleluya.
Amina.
Ndizo ibada ambazo zinaendelea kwa watumishi wa leo. Tunafanya ibada za mazoea. Lakini yoyote, kwa nini? Tumepoteza upendo wa kwanza.
Sema Baba.
Tunafanya ibada za mazoea. Haleluya. Za imani kwa Mungu. Ndipo Yohana anasema na kanisa la Efeso. Anasema nina neno juu yako. Yesu anadai upendo wa kwanza katika kanisa la Efeso. Kila mtu anadai upendo wa kwanza. Nitazungumzia vitu ambavyo, ishara ambazo zinaonyesha mtu anao upendo wa kwanza kabla sijaendelea mbele. Nitafundisha na kuhubiri. Haleluya.
Amen.
Nitafundisha na kuhubiri. Pointi ya kwanza unaweza ukaandika kama unaandika. Mtu huyu anapookoka, mtu ambaye ana upendo wa kwanza ndani yake. Pointi ya kwanza, mtu huyu atakuwa na bidii ya kusoma neno la Mungu. Mtu huyu atakuwa na bidii ya kusoma neno la Mungu. Pointi ya kwanza, mtu huyu atakuwa na bidii ya kusoma neno la Mungu. Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 109 ule mstari wa 11 kwamba 119 mstari wa 11 kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Haleluya. Ili nisikutende dhambi. Haleluya.
Kwa hiyo mtu huyu atakuwa na bidii ya kusoma neno la Mungu. Haleluya. Ishara ya mtu ambaye tayari ana upendo wa kwanza ndani yake, atakapokuwa amempokea Bwana ndani yake, na ishara ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu bado ana upendo ule wa kwanza, anakuwa na bidii na kusoma neno la Mungu. Haleluya. Anakuwa na bidii kufuatilia neno la Mungu. Neno la Mungu analifuatilia katika ibada. Anakuwa ni mtu wa kuhudhuria ibada. Haleluya.
Amen.
Na kutaka sana kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukamjua Mungu bila kulisoma neno lake. Lazima ulisome neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako, ndipo Mungu atakapokaa ndani yako. Haleluya. Kama kitabu cha Yohana kinavyosema kwamba kaeni ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, nami nitakaa ndani yenu, mtazishika amri zangu. Kwa hiyo lazima huyu mtu, ishara ya kwanza inaonyesha kwamba atakuwa na bidii kulisoma neno la Mungu, atakuwa na bidii kufuatilia neno la Mungu, atakuwa ni mtu wa kusoma neno la Mungu. Wakati wengine wanazungumza wamekaa kwenye vibaraza vya umbea, huyu mtu atakuwa anafuatilia, anasoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Wakati mtu anaangalia udaku kwenye simu, yeye anafungua Biblia, anasoma Biblia. Haleluya.
Amen.
Anatafuta ni mahali gani ambapo pameandikwa neno hili. Haleluya. Huyu mtu atakuwa anashauriwa na watu, atakuwa anashauriwa na Biblia. Haleluya.
Amen.
Akisoma neno la Mungu, neno la Mungu linamrudisha hata kama alikuwa amegafirika. Neno la Mungu linamrejesha. Haleluya. Mtu huyu atakuwa ni mtu wa kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pointi ya pili, mtu huyu atakuwa na njaa na shauku ya kuomba. Ishara ambayo inaonyesha mtu huyu ana upendo wa kwanza. Pointi ya pili, anakuwa na shauku na njaa ya maombi. Haleluya.
Amen.
Atakuwa ni mtu wa maombi kwa sababu neno la Mungu ni mbegu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu ni mbegu, likikaa ndani yako, maombi ni maji. Haleluya.
Amen.
Maombi ni maji yanamwagilia lile neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa anamwagilia lile neno la Mungu liweze kuota ndani yake kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Liweze kuota ndani yake na kuweka mizizi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti mmoja alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa tunakesha tunaomba sana pale kanisani kwetu. Tulikuwa kama watatu. Akawa amepata huduma, akahamishwa, akahamia, kuna kanisa alienda kufungua huko. Siku moja nilikuwa naongea naye, nilimpigia simu. Waga simpigiagi sana simu. Nilipompigia simu akaruka ruka akashangilia kwenye simu. Nilikuwa naongea naye kwenye simu, lakini nikaona kabisa huyo mtu aliko anaruka ruka na kushangilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawa anasema kwamba simu yangu hii, kuna baadhi ya watu wakinipigia simu nakuwa nimeshuka kiroho. Haleluya.
Amen.
Wanampigia simu kwa sababu ya kumpa maneno ya umbea. Kwa hiyo akasema simu yangu hii, kuna baadhi ya watu wakinipigia simu najua kabisa wakati huu niko connected na Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kweli waga simpigiagi simu. Simpigiagi sana simu, lakini aliponiambia hivyo na mimi nikapata neno la kujifunza kwamba kumbe hata simu zetu hizi tunazopiga, tunazowasiliana na watu, unaowasiliana nao wanatoa ujumbe, message gani kwenye masikio yako. Kuna mtu kwenye simu yako akikupigia ni taarifa mbaya. Yaani yeye akikupigia simu ni shida, lazima umuulize kuna shida gani. Yeye yupo special kwa ajili ya shida. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu huyu anapokuwa kwenye maombi, unakuwa umejiconnect na uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu maombi yanamzingira mtu, maombi yanamtengeneza mtu, yanamtengenezea njia. Hauwezi ukafanya kitu chochote bila maombi. Fanikiwa, kuna njia ambazo wamefanikiwa nazo, sio hivi hivi. Ukimtembelea mtu yeyote ambaye amefanikiwa, lazima atakwambia mimi kufanikiwa nimepita hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima ujifunze neno la Mungu huku ukiomba.
Kutengeneza connection na watu ambao unaona wako juu ya imani ulionayo. Umuulize unafanyaje hapa. Haleluya. Kinachotuponza, tunatengeneza connection na watu ambao hawana njia ya Mungu. Haleluya. Unakuwa na rafiki wa kurudisha nyuma. Unakuwa na rafiki yeye ni wa taarifa mbaya. Haleluya. Unakuwa na watu ambao wao wanakuletea taarifa mbaya tu. Hakuna mtu ambaye anaweza akastawi kwa taarifa mbaya. Wana wa Israeli walipoletewa taarifa baada ya kutumwa wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani, baada ya watu kuleta taarifa zile mbaya, walianguka wakaanza kunung'unika. Lakini baada ya Yoshua na Kalebu walipoleta taarifa nzuri, watu wakarejea wakainuka.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na watu wanaokuletea taarifa nzuri ili uweze kustawi na kuendelea. Haleluya.
Amen.
Uwe ni mtu wa maombi. Kabla haujafanya kitu chochote, tangulize Mungu. Haleluya. Mtangulize Mungu. Unataka kufanya vitu vikubwa, jipime. Kwenye maisha huwa kuna vipimo. Haleluya. Huwa kuna vipimo. Ukitaka kumjua Mungu kwamba una Mungu ndani yako, fanya vitu ambavyo unaona kwa macho ya wengine haviwezekani. Haleluya. Ukitaka kujua kwamba una Mungu ndani yako, Mungu anakaa ndani yako, usifanye vitu vya kufanana na watu. Ukitaka kupima, mpime Mungu, mjaribu kwa vitu vikubwa. Na ndio maana anasema hata kwenye kitabu kwamba nijaribuni. Hata Mungu anajaribiwa. Mungu alimjaribu Ibrahimu amtoe Isaka. Kwa hiyo na wewe una uwezo wa kumjaribu. Haleluya.
Amen.
Mjaribu, umpime. Gideon alimjaribu Mungu, akamwambia kama wewe ni Mungu, hii ngozi isilowane na umande. Kwa hiyo mjaribu Mungu kwenye vitu vikubwa ili ujue kwamba kumbe nina Mungu, natembea kwenye njia sahihi. Mjaribu Mungu kwenye vitu vikubwa. Lakini hauwezi ukamjaribu bila kuwa na maombi.
Mm.
Lazima ndani yako uwe na moto. Haleluya. Lazima uwe na maombi ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Japo sijapata muda, nilikuwa natamani nipate muda. Mtu anipe muda ili niweze kwenda niwe na kikomo ambapo nitaishia, afu tupate na muda wa kuomba.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pointi ya tatu, mtu huyu atakuwa ni mtu wa kujitoa. Haleluya. Atakuwa ni mtu wa kujitoa kwenye vitu mbalimbali ndani ya kanisa. Haleluya. Atakuwa ni mtu wa kujitoa. Pointi ya tatu, mtu huyu akiwa na upendo wa kwanza atakuwa ni mtu wa kujitoa.
Amen.
Yeye atakuwa anashangilia kwa sababu anaitengeneza kazi ya Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa ni mtu ambaye anatoa kwa moyo wa kupenda. Haleluya.
Mm.
Bila manunguniko. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakuwa ni mtu wa kujitoa hata kwenye kazi yoyote ya Bwana. Haleluya. Leo hii tumekuwa Wakristo ambao tukitangaziwa matangazo kanisani, Bwana tuna hiki na hiki kanisani, haya matangazo anapeleka nyumbani. Haleluya. Anafikisha nyumbani, anawaambia wale watu ambao hawasali kanisani, wametangaza kwenda kulima kanisani. Unafikiri wale watu watakushauri nini? Cha kwanza watakwambia mnamlimia nani? Si mchungaji tu. Watakukatisha tamaa.
Mm.
Kwa hiyo kujitoa kwako, jitoe kwa moyo. Haleluya. Huyo ni mtu wa kujitoa. Kama ni kwenye matoleo, kama ni kwenye kumtegemeza mchungaji, mtegemeze kwa moyo wa kupenda.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni ishara ambayo inaonyesha kuwa huyu mtu ana ule upendo wa kwanza ndani yake. Atakuwa ni mtu wa kujitoa, sio kuvutwa kwamba fulani tufanye hivi. Haleluya. Tu fulani tufanye hivi, fulani fanya hivi, lakini huyu mtu ukimwona mtu anavutwa, hana upendo na Mungu. Haleluya. Japo tunakuwa tumekusanyika wote, kwenye kukusanyika kuna wengine ni waandishi wa habari. Haleluya.
Amen.
Tunapokusanyika wengine ni waandishi wa habari. Sio watu wamekusanyika kwa ajili ya kuhuzunika. Wanaoenda msibani na wanaolia, kila mtu ana jambo lake.
Kuna mtu mwingine analia kwa sababu yule mtu alikuwa anampa 100 100, zimekoma, analia.
Amen.
Ni wachache ambao analia kwa uchungu kwamba ametuacha. Wengine analia amefika amechelewa, akuta ameshakula. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo analia kwa sababu amechelewa, amekuta amekula, na yeye analia. Kwa hiyo atasema namlilia marehemu. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine amefika pale pale akakuta kuna tukio limemkwaza, akaanza kulia pale pale msibani. Hamlilii marehemu, analia kwa tatizo lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uthibitike kwamba upendo wako wa kwanza uko kwa nani. Haleluya. Upendo wako wa kwanza upo kwa nani? Upo kwa Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vya Mungu vimejificha sana. Ukitaka kuona kwamba vimejificha sana, uwe ni mtu wa kudadisi sana. Na Mungu anatembea na watu wanaomdadisi sana. Kuna watu wengi wameokoka hawajawahi kuona baraka ya Mungu hata siku moja. Lakini kila siku Mungu anawatendea. Lakini akijitazama yeye anajiona yuko. Haleluya. Nasali lakini sina mabadiliko kwenye maisha yangu. Nilikuwa naongea na baba mchungaji hapa, na asubuhi akasema kuna watu wamepata ajali. Lakini ajali ya bodaboda hiyo kuna mtu ameumia mkono. Haleluya. Haleluya. Sio kwamba kwa kuwa wewe unasali mabaya hayatakutokea. Yatakutokea, lakini kipimo ambacho atakupata sio kama ya yule ambaye hana Mungu ndani yake. Haleluya. Lazima utapita kwenye changamoto, lakini changamoto Mungu ataipima, ataikadiria. Haleluya. Mungu ataipima, ataikadiria, kwa sababu uliye naye ndani yako ni mkuu zaidi. Kaa kwenye ajali ya kuvunjika mguu na mikono utajikwaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima uamini kuwa kwamba unayempenda, uliyempenda mara ya kwanza, ule upendo uukumbukage kila kunapokucha. Haleluya. Kama ninavyowahi kwenda kazini, kama ninavyowahi kwenda kwenye vitu vyangu, ndivyo nawahi kwa Mungu kuzidi ninavyowahi kwenye vitu vyangu. Haleluya.
Amen.
Ili hata kama nikiwa namuomba Bwana, namwambia Yesu, nikumbuke, mbona hiki na hiki nakifanya.
Ndio.
Haleluya. Hauwezi ukamwomba Mungu bila kumdai, lazima umdai. Haleluya.
Amen.
Mfalme Hezekia alipokuwa amefikia hatima ya kufa, akapelekewa taarifa na Isaya kwamba hakika utakufa. Mfalme Hezekia aligeukia ukuta, akaanza kumdai Mungu, anamlilia, anamwambia, mbona nimetembea katika njia zilizo sahihi?
Ndio.
Alikuwa anamdai. Lazima uwe na vitu vya kumdai Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Unataka Mungu akubariki, akuinue, akupeleke viwango vingine, lazima uwe na vitu vya kumdai Mungu. Mbona matoleo huwa anatoa? Haleluya. Mtu mmoja alipoteza gari, alikuwa ni mhubiri, mchungaji, akafika akapaki gari lake pale nje pa, akaingia ndani ya kanisa akaanza kufundisha. Anatoka kanisani mle watu wanatawanyika, gari limeibiwa. Unajua alifanyaje? Alirudi kwenye madhabahu akamwambia Bwana, huwa natoa sadaka, zaka zangu huwa nazitoa, kutegemeza huwa nategemeza, huwa nasaidia na watoto yatima, huwa nawasaidia majirani zangu, huwa nawasaidia. Mimi nataka gari langu leo hapa. Pingwa na matatizo ya kidunia. Atakuwa ni mtu mkimtafuta anasema familia yangu inapitia changamoto. Haleluya. Atageuza changamoto kuwa Mungu wake. Atageuza shida zake kuwa Mungu wake. Haleluya.
Amen.
Atasahau kuwa Mungu ndiye anayeweza kuondoa hizo shida.
Amina.
Atasahau kuwa Mungu ndiye anayeweza kuondoa hiyo changamoto. Atasahau kuwa Mungu ndiye anayeweza kuondoa huu ugonjwa. Atakuwa anasema sijaja kanisani, nilikuwa nauma kichwa. Kwa hiyo ukibaki nyumbani utapona.
Bwana.
Kwani ukibaki nyumbani hautakufa?
Nakufa.
Kufa si kifo, kifo kipo pale pale. Lazima uende kwa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Shadraka na Meshaki Walipoambiwa na mfalme Nebukadneza wasujudie ile sanamu, walikataa. Yule mfalme akawatishia akawaambia, msipokubali kuisujudia sanamu yangu na watupa kwenye tanuru la moto. Wanafikiri walikuwa waogopi moto? Walipiga mahesabu kwamba tukisujudia hii sanamu tukamsaliti Mungu wetu,
Ndio.
tutakufa kifo cha milele. Lakini hata kama tukiacha kusujudia hii sanamu anatutishia kufa, kufa tutakufa tu.
Yes, yes, yes.
Haleluya. Kwa hiyo kifo sio kitu kigeni kwenye maisha yako. Kifo kipo. Usiache kumsujudia Mungu wako, kumwabudu Mungu kwa sababu ya shida au magonjwa.
Amina.
Haleluya. Mtu huyu atakuwa ni mtu wa kutingwa na matatizo, atakuwa ni mtu wa kusingizia, mtu wa kulalamika, ameuacha upendo wa kwanza. Atakuwa ni mtu wa kujitetea. Unajua bana, watoto wangu wanasoma. Kwa hiyo watoto wakisoma, Mungu anamsahau.
Ana.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Utakapomtumikia Mungu bila kumwacha, changamoto unazozipitia hazitaonekana kwenye maisha yako, hazitajiinua kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Na ndio maana wale waliowachongea, waliofanya mchongo kwa mfalme Nebukadneza, wakina Meshaki, akina Abednego, wakatupwa kwenye tanuru la moto. Wale wale waliofanya ule mpango wakamwambia mfalme, kwani hatukutupa watu kwenye tanuru la moto? Akamwambia tumewatupa. Mbona tunawaona wanatembea? Haleluya. Haleluya. Tunawaona wanatembea kwenye moto. Tena sio wao tu, yumo na mtu wa nne.
Amen.
Haleluya. Hizo changamoto unazozipitia, wale waliofanya mpango upite kwenye changamoto watakuona unatembea kwenye changamoto. Waliokusudia wewe utakufa kwa magonjwa watakuona unatembea na huo ugonjwa. Utatembea na huo ugonjwa, wala utaanza kusema kwani huo ugonjwa hukupata? Kwani nikusudia anguka na bodaboda? Kwa nini mbona hajaanguka, hajaumia? Watakuona unatembea namna hii, unazidi kumtukuza Mungu. Unasema Mungu wewe asante, hata kama napitia hii changamoto, wewe bado ni Bwana, wewe bado ni Bwana. Unamtukuza Mungu. Wakaanza kusema mbona hata nywele zao hazijababuka? Kuna wengine watasubiria watakuona, wakuone nywele zimepauka, wanakuona nywele inameremeta. Unazidi kupaka mafuta, unazidi kumeremeta, kwa sababu uliye naye ni mkuu, kwa sababu uliye naye anaweza kuzidi hiyo changamoto. Haleluya. Wakasema kwamba mbona nguo hazinuki hata moshi, utatarajia kusikia harufu mbaya kwako, watakusikia unanuka perfume, unajipulizia perfume, perfume ya 200 hiyo hiyo inatosha. Ukinunua 200 Mungu anaiongezea nguvu, unaisikia hadi mbali. Maadui wanazidi kuumia, maadui wanazidi kutabika, wanasema mbona tulipita kwenye changamoto, mbona hiyo changamoto haionekani? Au huyu ni mchawi?
Amina.
Kwa sababu uliye naye ni mkuu. Watatarajia kukuona kwamba unaharibika, unaharibikiwa, ila kwa sababu umemwamini Mungu, haujasujudia ile sanamu. Sanamu ni changamoto. Haleluya. Usije ukasujudia changamoto za ulimwengu ukamwacha Mungu,
Amina.
ukatingwa na kazi ukamwacha Mungu. Hiyo kazi ulionayo amekupa Mungu, ana uwezo wa kuiondoa. Haleluya. Kwa hiyo lazima umtumikie Mungu, usitishwe na changamoto.
Ndio.
Pita kwenye changamoto, zidi kumshika Mungu, mwambie Bwana, mimi bado niko na wewe.
Amina.
Hata kama hujanijibu leo, najua utajibu kesho.
Yes, yes.
Haleluya. Wengi wanakata tamaa kwa sababu ya maombi, wameomba sana, lakini muamini Mungu. Ukiwa bado uko hai, la cha kwako kipo tu. Mtu ambaye anatakiwa kukata tamaa ni yule ambaye yuko kaburini. Yeye ameandika ya kwangu yalishaisha, lakini wewe ambaye bado unatembea, cha kwako bado kipo.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo vitu ambavyo vinamuondoa mtu na kumaliza upendo wa kwanza, changamoto za maisha, anakuwa ni mtu wa kusujudia kazi, anakuwa ni mtu wa kusingizia, mtu wa kujitetea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa kutojitetea ili tumpendeze Mungu kwenye kazi zetu, tuzidi kumtumikia Mungu. Amekupa kazi Mungu, zidi kumtumikia Mungu kwenye hiyo hiyo kazi.
Haleluya. Amekuinua Mungu, amekuneemesha kidogo. Zidi kumtumikia Mungu hapo hapo kwenye hicho kidogo. Haleluya. Kitu cha pili ambacho kinaweza kikaondoa upendo wa kwanza ndani ya mtu, mtu huyu atakuwa amezoelea maisha ya dhambi. Atazoelea maisha ya dhambi. Kitu cha pili ni mtu aliyezoelea maisha ya dhambi. Kutenda dhambi kunaondoa upendo wa kwanza ndani ya mtu kwa Mungu na kuzoelea dhambi. Tatizo la dhambi, ukifanya mara moja, ukafanya na siku ya pili, tayari umezoea dhambi. Utaanza kuchukulia kawaida, kitasababisha kuanza kuabudu kwa mazoea. Haleluya. Kwenda tu kanisani kupoteza muda, kwa kuwa kwamba mchungaji anione nipo kanisani, asipoliona atanipigia simu. Haleluya. Ngoja niende fulani, nitajisikia vibaya nisipoenda. Haleluya. Utaanza kuabudu chini ya sheria. Utaanza kuabudu kwa mazoea, kwa sababu tayari umeshapoteza ule upendo wa kwanza kwa kuzoelea maisha ya dhambi. Hata kama utakuwa unaomba, maombi yako hayatakuwa na bubujiko. Hautabeba mzigo kwenye maombi kwa sababu tayari wewe una dhambi. Maombi yako hautamuona Mungu. Ule mstari wa pili, sura ile ya pili mstari wa pili, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Biblia inasema kitabu cha Yeremia sura ile ya pili mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukaseme, Bwana asema hivi, na kukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa watakatifu kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu alisema na Yeremia akamwambia, nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu, ukawaambie na wakumbuka wakati wa uposo wa ujana wao, jinsi ambavyo walinifuata katika njia zile za jangwani, wakati ambapo kulikuwa na njaa kali walilia, nikawapa maji ya kunywa. Haleluya.
Amen.
Mungu anakukumbuka wakati wa shida ulivyomlilia akakusaidia. Haleluya. Mungu anakukumbuka wakati wa ujana wa wokovu wako. Haleluya. Ulivyookoka na ukamfuata na ukatembea katika njia zilizo sahihi, hizo hizo njia Mungu anazikumbuka. Haleluya. Ndipo akasema kwenye kitabu cha Ufunuo, huyo ni Yesu analia na kanisa la Efeso, anawaambia kwamba kumbukeni ni wapi mlipoanguka, mkayatende yale matendo ya kwanza. Haleluya. Yapo matendo ambayo tuliyatenda mara ya kwanza. Haleluya. Yale matendo Mungu ndiye anayataka. Lakini nimepungukiwa na utukufu, nimepungukiwa na utukufu Bwana, naomba unitakase tena, naomba unifinyange upya, naomba unifinyange upya, naomba unifinyange upya.
Uturehemu Bwana, utukumbuke Bwana, rehemu Bwana, utukumbuke Bwana, tusamehe, tukumbuke Bwana, ni mengi tumeenda kinyume na mapenzi yako, ni mengi tumeenda kinyume na sheria yako Bwana, utukumbuke Bwana, turehemu Yesu, sisi ndio wenye dhambi, turehemu, turehemu Bwana.
Rakatarababosaka rabababababoria rabasatarababoria rekatarabasakata. Roho Bwana, achilia neema yako. Roho Bwana, achilia neema yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu ni mwaminifu, wewe Mungu ni mwaminifu, wewe ni Mungu ni mwaminifu.
Yesu, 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 Yesu,
Rakatarabasaka.
katika jina la Yesu.
Roho Bwana, achilia neema.
Oh Bwana,
Roho Baba yangu, achilia neema.
seme sana na kurehemu
Roho Baba yangu, achilia neema. Roho Baba, achilia neema yako.
Bwana, naomba ukakamate akili zetu kwa jina la Yesu.
Shatarabasakata.
Asante Yesu, asante Yesu, ututakase Bwana, ututakase Bwana, uturehemu Bwana, ututakase Bwana, maana Bwana ni mwingi wa rehema, wewe ni Bwana, wewe Bwana ni mwingi wa rehema, mwingi wa rehema.
Mwambie Bwana, naomba unitakase, naomba unitakase Bwana, naomba unirehemu Baba yangu. Ni asubuhi ambayo natamani kurudi kwako, ni asubuhi ambayo natamani kurudi kwako. Wewe ni mwaminifu Bwana, achilia neema. Nilikuwa na kiu ya maombi imekauka, nilikuwa mtu wa kuwahi kwenye ibada nimekauka.
Ukatukumbuke Bwana, katika jina la Yesu.
Baba, naomba nitengeneze upya, naomba nitengeneze upya tena.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu ikapite, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatakase kwa upya.
Kama kuna mtu yuko mahali huko unajisikia ugonjwa, kuna mahali panakuuma, unaweza ukasogea mbele hapa tukakuombea. Kuna mahali panakuuma, kuna mahali unaona hauwezi kwenda, kuna mahali unaona hauwezi kwenda, unaweza ukapita mbele hapa tukakuombea. Bwana asifiwe.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikatakase kwa upya Bwana, ambaye tulikwenda kinyume na mapenzi yako, tumeziacha sheria zako Bwana.
Pita mbele tukuombee. Kama kuna mahali unaona hauwezi, pita mbele tukuombee. Paulo anamwambia Timotheo, Mungu hakutupa roho ya
Kwamba wanao saba walikuwa wamekaa kwa ndugu yao mmoja, wanafurahia sikukuu, sherehe, nyumba imedondoka, imeangukia na mambo mengine. Kwa hiyo ndugu yangu, sikiza nikwambie, wewe uliohudhuria kwa ibada hii ya leo, ambaye mtumishi wa Mungu amekukumbusha habari za kutembea na Bwana, ule upendo wa kwanza kuendelea kuwa nao, ya kesho hujui, ya kesho hujui, na kesho baadaye kwanza hujui. Kama ambavyo mchungaji pamoja na binti yake hawakujua kwamba leo hii wangeenda kwa kutumika wangepata kitu kama hicho. Hawakujua. Kwa maisha tulionayo, sekunde moja, sekunde moja ya pili inawezekana hauko duniani. Na waomba watumishi wa Mungu, naomba tushikamane basi, tushikamane, tupeleke ushirika mbele, tushikamane, tuendelee kuombeana. Kwa nini upendo ule wa kwanza ule haupo? Kwa nini shughuli nyingi zimekuwa kwenye nafsi, kwenye vichwa vyetu na mambo mengine? Kwa nini? Kwa nini watumishi wa Mungu? Mungu atusaidie. Asante.